Sasa imekuwa kila mmoja anatupiwa lawama, na mmoja ya mtu ambaye kuna taarifa iliyoshangaza watu wengi ni kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amelazimika kujibu tetesi zinazomhusisha na jaribio la mauaji la Charlie Kirk. Netanyahu ameyapuuza madai hayo akiyaita uvumi wa kipuuzi, akisisitiza kwamba hayana msingi wowote ule. Lakini badala ya kuishia hapo, Netanyahu aligeukia lugha ya tishio na ukali. Alisema wazi, akasema wao wako tayari kuua kila wakati, na wakati watu wanapozusha uongo huu dhidi yetu, jiandaeni kwa shambulio lingine. Sasa kauli hii imeacha maswali mengi sana midomoni na kwenye vichwa vya watu. Watu wanabaki wanajiuliza ni je, Netanyahu alikuwa akizungumzia adui wa nje kama Iran na makundi ya wapiganaji, au alikuwa anatoa ishara ya hatua mpya kijeshi inayokuja hivi karibuni? Kwa wengi matamshi haya ni zaidi ya kujitetea, yanaonekana kama onyo kwa yoyote anayedai Israeli ina mkono katika njama za mauaji. Sasa dunia inasubiri kuona wana, je, haya maneno yatatafsirika kama propaganda za kujilinda au kama tangazo la hatua kali za kijeshi zinazoweza kuibua mzozo mpya? Kwa hivi sasa kule Israeli ilishatangaza kuanzia siku ya jana ya kwamba kama kuna raia ambao wanaishi maeneo ya Gaza, basi wanatakiwa waweze kuondoka mara moja na waende kusini mwa mji huo, kwa sababu kuna mashambulio makali sana ambayo yanaenda kufanyika hivi sasa. Lakini jambo lingine ambalo lipo kwa hivi sasa, inaonekana Benjamin Netanyahu anafanya maamuzi bila kuwashirikisha yale mataifa makubwa ambayo siku zote amekuwa akitoa nayo ushirikiano. Tulikuwa tumeona siku ya juzi wakati ameshambulia Qatar kwenye mkutano ambao ulihusisha kundi la Hamas ambao wenyewe wanatafsiri kama wagaidi, akaweza kushambulia bila kutoa taarifa yoyote kwa rais wa Marekani, jambo ambalo lilifanya Trump akaweza kulalamika kweli kweli. Lakini tukaja kuona baadaye Netanyahu anakuja wazi na kusema kuwa Trump alikuwa nayo taarifa na alibariki kabisa, ila Trump alikana. Hatujui tena Trump akija hadharani akiliongelea jambo hili. Hivi sasa habari kubwa ambayo imegusa vichwa vya watu ni kifo cha Kirk.